Sababu tano ambazo zinawafanya watu wanashindwa kufanikiwa, na hizo sababu zimefanya watu wengine wamefanikiwa. Sababu ya kwanza ni tabia ya kuahirisha. Una jambo zuri unafundishwa, lakini unakuwa ni mtu wa kuahirisha kila siku. Kila siku ni mtu wa kuahirisha. Kwa ile sababu ya kuahirisha imeweza kuwakosti watu wengi sana kushindwa kufanya vitu vya msingi na baadaye kujutia maisha yao. Sababu ya pili, sababu ya kutokufanya maamuzi. Umeshapewa fursa, umeshajua namna kitu gani unataka kukifanya, lakini kufanya maamuzi imekuwa ni sababu ambayo inasababisha watu wengi kufeli. Kwa hiyo unakuta mtu anadelay kwenye kufanya maamuzi. Na kufanya maamuzi usifikiri ni jambo rahisi, ni jambo ambalo ni gumu, linahitaji kujitoa muhanga kwa ajili ya kujenga kitu cha muda mrefu. Lakini sababu nyingine ni kulipa gharama. Watu wanapenda vitu vizuri ila hawapendi kulipa gharama. Unaweza kwenda dukani kutafuta simu nzuri ambayo unaweza kuambia ni milioni 1, lakini kulipa milioni 1 watu wengi waga wanashindwa kuilipa. Hata mafanikio vile vile. Ukiwa unahitaji kitu kikubwa, lazima uwe tayari kulipa gharama, iwe ni gharama ya pesa, gharama ya muda, gharama ya maarifa, ni kitu cha msingi sana. Lakini sababu nyingine ni haijai kutokea kwamba unajiona wewe ni mtu wa kawaida, unajiona wewe ni mtu ambaye uko vile vile. Kwa maana hiyo ni kwamba ili ufanikiwe lazima hizo sababu uziache, uweze kufanya maamuzi na kujenga maisha yako ya siku za baadaye. Kila kitu kina gharama na kinahitaji muda. Acha sababu.